Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kama ilivyo ada yetu, kila tunapofika kwenye mausimu fulani tunakuwa na maelezo ambayo ni ya faida kwa umma na jamii ya Kiislamu katika mkoa wetu wa Mwanza. Kama mjuavyo, tumo ndani ya mwezi wa 12 miladia. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Bila shaka tunakwenda mwisho wa mwaka na ni karibuni tukiwa hai na salama tutaingia mwaka mpya 2022. Kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, mwaka wetu mpya unaingia Muharram kwa maana ya mfungo 4 kwa kalenda ya Kiislamu, na mwezi wa 12 kwa kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa mfungo 3, yaani Dhulhijja. Lakini hatuwezi kujificha au tukajizika ardhini tukajifanya mbuni kwamba mwezi huu au mwaka huu wa miladia sio wetu. Si kweli hata kidogo. Na kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA tuna mwaka aina mbili. Tuna mwaka wa Kiislamu, lakini tuna mwaka huu tunauita mwaka wa fedha, mwaka wa miladia, ambao tunatambua mwezi wa kwanza, tunatambua mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne mpaka mwezi wa 12. Na jamii yetu kwa kiwango kikubwa haikwepi kutumia kalenda hii ya miladia, na ni ukweli usiopingika kwamba ndiyo tunapokelea mshahara, ndiyo tunapanga tarehe za kuozesha mabinti zetu, kuoa vijana wetu, ndiyo tunapanga shughuli za maulidi zetu, hakika zetu, makongamano yetu, japokuwa tunahimizana kwamba muda wote tusisahau kutumia kalenda ya Kiislamu. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba tuendelee kutumia kalenda ya Kiislamu na iingie ndani ya bongo na akili za Waislamu kwamba sisi Waislamu tunayo kalenda yetu. Sasa kwa munasaba wa mwaka huu wa 12, mwezi wa 12 tumefika mwaka 2021 tunaumaliza. Nimeulizwa na mmenifikia kutaka kujua kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza tumefanya nini? Majibu yetu ni kwamba ni kama ifuatavyo kwa Waislamu ndani ya mkoa wa Mwanza na umma wa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. BAKWATA mkoa wa Mwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kiongozi ambaye si mwingine ni Samah Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, ambaye yeye miongozo yake, dira yake ni kuwatoa Waislamu kwenye matatizo, kuwapeleka kwenye kheri na baraka. Nasema hivyo kwa nini? Alipoingia tu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, aliona aweke kauli mbiu ili watu wote watembee katika moto huo, na kauli mbiu hiyo ni jitambue, badilika, acha mazoea. Lakini Mheshimiwa Mufti huyu akaja na mambo matatu. Ni vizuri Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza wakafahamu na umma ukafahamu. Akaja na mambo matatu muhimu. Nakumbuka mimi wakati nateuliwa mwaka 2018 nilipewa majukumu hayo kwamba nihakikishe hayo mambo matatu nimeyasimamia. Moja ilikuwa kuhakikisha kwamba Waislamu ndani ya mkoa wa Mwanza wanaondoa tofauti zao, wasitazamane katika hali ya madhehebu, wasitazamane katika hali ya taasisi, wasitazamane kwa hali ya akida, yani zile itikadi zao, bali wajitazame kama ummatan wahida, kwamba ni umma mmoja. Hiyo ni kazi ya kwanza niliyopewa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kwamba unakwenda kuwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, kasimamie hili. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika nukta hii Tumefanya kazi toka 2018, lakini mwaka 2021 umekuwa mzuri zaidi, kwa sababu leo ndani ya mkoa wetu wa Mwanza hauwezi kuzungumzia habari ya Sunni wal Jamaa, hauwezi kuzungumzia habari ya Ansari Sunna, hauwezi kuzungumzia habari ya Ibadhi, hauwezi kuzungumzia habari ya Shia, hauwezi kuzungumzia habari sio ya Qadiria, An-Naqshbandi, Baalawi, Shadhili. Yani hauwezi kuzungumzia habari ya madhehebu au itikadi au zile turuki sufia kwamba kuna mgogoro. Tumejitahidi kama viongozi, sio mimi peke yangu na viongozi wenzangu, ndani ya mwaka 2021 ni mwaka wa kujivunia kwamba yote hayo tumeyaondoa. Kama yapo yatakuwa ni madogo ya kibinadamu, lakini ndani ya mwaka huu tumefanya kazi ya ziada kuondoa hiyo migogoro. Lakini jambo la pili alilokuja nalo Mheshimiwa Mufti alipoingia tu madarakani ilikuwa ni kuwaleta Waislamu pamoja, aljamaa, wahdatul Islam, umoja wa Waislamu. Na hili tumelisimamia kwa magego. Ndani ya mwaka 2021 limeshika kasi zaidi. Limeshika kasi zaidi kuhakikisha kwamba tunawaambia Waislamu kwamba kwanza tunachotazama ni Uislamu. Sisi tunatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake. Tumesimama hapo. Tunatambua kwamba sala kwa siku ni 5. Tunatambua Muislamu akipitiwa na mwaka na akafikia kiwango, wajibu kwake kulipa zaka, iwe ya mifugo, iwe ya zaka ya madini, iwe zaka ya nini, hilo linatakiwa. Jambo la nne, saumu ya Ramadhani. Jambo la tano, kuhiji nyumba, yani kwenda Makka. Sasa ikiwa Muislamu anayatambua haya, anayakubali haya, na zile nguzo za imani anazitambua, yale mengine tunaweza kuzungumza taratibu, sio mambo ya kutufanya tugombane. Kwa natumia nafasi hii kutoa shukurani katika siku hii ya leo kwamba tunakwenda kumaliza mwaka 2021 tukiwa hai na salama, zimebakia siku chache, kwamba ndani ya BAKWATA mkoa wa Mwanza tumesimamia umoja, mahusiano mema kati ya Waislamu. Hakuna taasisi au madhhab iliyoualika uongozi wa BAKWATA mkoa katika kipindi cha mwaka huu eti hakwenda kwa sababu ya madhhabu. Tena wakati mwingine tunakwenda hata mahala ambapo wamekusema vibaya jana, unakwenda mahala ambapo wamekutukana jana na taarifa sahihi unazo, lakini sisi kwa sababu tunao muongozo wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania wa kuleta umoja kati ya Waislamu, tumefanya hivyo. Kwa ile nukta ya kwanza ya kuondoa magomvi tumehakikisha. Mfano, tumehakikisha tunasuluhisha. Migogoro ilikuwa mingi ndani ya misikiti. Leo Mwanza migogoro unaweza kuihesabu, na wakati mwingine unaweza ukaitafuta usiione, na ikiwepo ni michache ya kibinadamu, na likitokea lazima hapo hapo. Lakini pia umoja huu wa Waislamu umezidi kabisa, hali ni nzuri katika mkoa wetu wa Mwanza. Sanjari na hilo, Mufti alikuja jambo la tatu la kujenga uchumi kati ya Waislamu, kuwajenga Waislamu kuanzia Muislamu mmoja mmoja, lakini taasisi zao, lakini baraza kwa ujumla, yani Uislamu utaharuk na wenyewe. Ndiyo maana tumekuja na miradi ya kimkakati. Mfano leo kwa maelekezo hayo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, BAKWATA mkoa wa Mwanza tunakwenda kujenga kila wilaya kituo cha afya. Bali katika eneo hili la afya ni vizuri watazamaji Waislamu na wasio Waislamu tukafahamu kwa mujibu wa taratibu zetu kuna mambo matatu: kuna zahanati, kuna kituo cha afya, kuna hospitali. Daraja hizi tatu. Sisi tukaamua tuanze daraja hii ya kati. Kwa hiyo tumekubaliana kila wilaya tutakwenda kujenga hospitali, kwa maana kituo cha afya. Sasa katika sura hiyo unaona maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ya kutengeneza uchumi kwa Muislamu mmoja mmoja, taasisi za Kiislamu, tumewapelekea fikra Waislamu kwamba iko haja ya sisi kuwa wamoja. Katika hili nukta ya pili ambayo nitaka niisemee hapa ni hatua sasa tuliyoichukua kwenye kulikamilisha hili, kwamba sisi kama Waislamu inawezekana hatuna mradi unaotuletea madkhuli, yani kile cha kutuwezesha, lakini tuna mradi mkubwa unaoitwa rasilimali watu. Katika hili tuliamua kufunga safari ndani ya mwaka huu wa 2021, ilikuwa mwezi wa pili, tukaenda zetu Shinyanga kwa ndugu zetu wa Mufti Issa Shaabani Simba. Ni kata hii, lakini wameimarika, Wao wamefanya makubwa kupitia kata yao moja, wameweza kujenga misikiti, wameweza kujenga madrasa, wameweza kuwajengea walimu wa madrasa nyumba, wameweza kuwapa mitaji walimu wa madrasa. Tukaona kwa nini elimu inachukuliwa popote, si hoja kwamba sisi ni mkoa wa Mwanza eti tujifungie ndani hapa na umwanza wetu. Hapana, tukasema twende Shinyanga kwenye kata, tukaandika barua mkoani pale, wakatukubalia, tukaenda kwenye kata ile, mkoa mzima tumejifunza pale, tukarudi na mkakati sasa wa kuchanga shilingi 500 500 kwa kila kiongozi wa BAKWATA. Huo ni mkakati ndani ya mwaka 2021. Ukiuliza mwaka 2021 umewachia nini? Ni hilo nalo. Kupitia kauli mbiu ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea, lakini kupitia maelekezo yake matatu: kuondoa mitafaruku, kujenga umoja, kuimarisha uchumi wa Muislamu mmoja mmoja na taasisi za Kiislamu. Katika sura hii tumekwenda mbali. Tulipopewa elimu ile na wenzetu wa kata, tukaja hapa Mwanza tukakaa mwezi mzima tunaipitia na kuichakata kwamba sisi ni mkoa, tunafanyaje? Tufanye kama wanavyofanya wenyewe kwenye kata pale Shinyanga au namna gani? Tukaona hapana, tumejifunza sasa, tutoke na njia yetu. Njia tuliotoka nayo ni kila kiongozi katika BAKWATA achangie 500. Lakini msikitini, kila msikiti una viongozi 10, wewe unachangia 500 500 wale viongozi. Kata ina viongozi 26, wachangie 500 500. Wilaya ina viongozi 26, wachangie 500 500. Mkoa una viongozi 26, wachangie 500 500. Lakini tunajua kita viongozi wale wachangie 500 500 kuanzia ngazi ya msikiti mpaka mkoa. Tunajuvikiba wachangie 500 500 kuanzia ngazi ya msikiti mpaka mkoa. Lakini tuna umoja wa walimu UWAMA, tuna idara ya elimu sekula, tuna idara ya elimu madrasa. Lakini ukiachilia mbali, tuna wadau wa maendeleo, watu wanaotukubali na kutuamini, wanaweza kutuchangia hizi 500 500. Tukenda mbali zaidi, hata kuwatafuta wahisani watano sita katika mkoa, katika wilaya wa kutusaidia. Tumekwenda na jambo hili mwaka 2021 mwanzoni mpaka tulipofika tarehe 14 ya mwezi wa 10, tukaamua sasa tutoke barabarani kwa kuanzia Kiseke. Na tumeanzia Kiseke katika wilaya ya Ilemela. Kwa sababu gani? Tulipita kwanza mkoa mzima, wilaya zote, kuhakikisha tunatengeneza kamati za mradi huo wa afya, kutengeneza akaunti na kuchagua signatory. Sio lazima wawe ndani ya baraza, tumewachukua hata wale walio nje ya baraza kuwa signatory kwenye akaunti zetu. Lengo ni kuleta uaminifu na imani kwa watu, isiwe ni viongozi tu wa BAKWATA ndio wamo ndani ya zile akaunti za mradi wa maendeleo, bali tuchukue na viongozi hata wa taasisi zingine, hata wasiokuwa na taasisi wawemo kwenye kuchunga zile fedha, kwa sababu tunapojenga hospitali sio ya BAKWATA, sio ya Waislamu, ni ya umma. Kwa hiyo tumesema tutachukua wale watu. Tumefanya jambo hilo wilaya zote, tukawaona mainjinia wakafanya kazi ya kupita kuangalia ni eneo gani liko salama kwa ujenzi wa vituo vya afya. Wametukubalia wilaya zote saba. Ukiuliza leo, ukienda Magu, Kwimba, Ukerewe, Misungwi, Sengerema, Nyamagana, Ilemela, wilaya zote saba katika mkoa wa Mwanza, watakwambia eneo fulani tumekwisha chagua kujenga kituo cha afya. Watakwambia akaunti yetu hii hapa, watakwambia signatory wetu ni hawa hapa, watakwambia kamati ya hospitali ya ujenzi wa kituo cha afya ni hii hapa. Vyote hivi tumekamilisha. Kwa hiyo tarehe 14 tukaenda zetu Kiseke. Tumefanya kazi pale Kiseke, ilikuwa mwezi wa 11. Tumefanya kazi pale Kiseke toka tarehe 14 ya kusafisha eneo, kuchimba msingi. Tumejenga msingi wa OPD wenye vyumba takriban 20. Mpaka tarehe 27 nikiwa shekhe wa mkoa nimekwenda kukabidhiwa msingi ule. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato, na katika wakati huu kwa kutii maelekezo hayo ya Mheshimiwa Mufti, hivi tunavyozungumza Sengerema tayari jengo lipo linafanyiwa usafi, linakatwa partition, na Mungu akijalia mwanzoni mwa mwaka ujao tarehe 7 mkoa mzima utafanya harambee kuichangia Sengerema, na tarehe 9 tutakuwa na mikutano miwili ya hadhara kule Nyeunge Buchosa. Tutakuwa na mkutano saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana na saa 9 alasiri mpaka saa 12 tutakuwa Sengerema mjini kwa ajili ya kutunisha tena mfuko huo wa ujenzi wa kituo cha afya. Ukienda Misungwi tumekubaliana tarehe 5 ya mwaka ujao, yani mwaka 2022 mwezi wa kwanza tunakwenda kuzindua ujenzi wa kituo cha afya Misungwi. Jengo moja limeshakuwa tayari, lakini tunaenda kuweka msingi wa majengo mengine tarehe 5 mwezi wa kwanza 2022. Lakini ukenda Magu kuna harakati inayoendelea sasa hivi, tunajenga ofisi ya wilaya kubwa kabisa. Mpaka juzi nilikuwa napokea taarifa Tofali 3500 zimekwisha fyatuliwa, mchanga uko pale, mawe yako pale. Tunamaliza zoezi la ujenzi wa ofisi, tunaanza mchakato wa kituo cha afya na eneo limekwisha patikana kwenye kata ya Itumbili. Hapo tutajenga kituo cha afya. Ukenda Kwimba, tumeshakubaliana kwamba hospitali ile itajengwa katika kata ya Ngudu. Kwa hiyo unaona juhudi zinaendelea. Ukenda Ukerewe tunajenga Nansio, mikakati inaendelea, mipango inafanyika. Kwa kila wilaya tumejipanga. Kwa hiyo mwaka 2021 unakwenda kumalizika, lakini kwa sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza hayo ni katika mambo ambayo tumeyafanya ndani ya mwaka huu. Na yote hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti kupitia ile kauli mbiu jitambue, badilika, acha mazoea. Lakini kubwa zaidi maelekezo yale matatu: kuondoa migogoro, kujenga umoja, kujenga uchumi. Haya yametuwezesha kwa sababu tunajenga leo hospitali, tukiwa kwenye migogoro tunajengaje? Na ndiyo maana sasa hivi hata ikitokea jambo la kutitikisa, mtu akitushambulia, mtu akifanya jambo, tumeamua tusitikisike wala tusimfuate. Tumekuwa kama wale wakimbia marathon. Mkimbiaji wa marathon akiwa anakimbia hawezi kuwa anageuka geuka nyuma. Ukigeuka nyuma maana yake umejiandaa kushindwa. Kwa hiyo sisi hata ukija upepo mkali hatugeuki. Hata mtu akituita majina mabaya hatugeuki. Lengo ni kuhakikisha mkoa wa Mwanza ndani ya miaka 5, ndio muda tuliojiwekea, hizi wilaya zetu zote ziwe na vituo vya afya. Hili ndio tunaloendelea ndani ya mwaka 2021 limefanyika, na hili la tumekwenda kule Shinyanga kujifunza kwa ndugu zetu. Mungu awabarikie na waaimarishe watu wa Shinyanga. Lakini kwa kumalizia, pia tumeshuhudia ndani ya mwaka wa 2021 liko jambo ambalo limeanza hapa na Mwanza limeshika kasi kubwa, nalo si jingine ni jambo la BAKWATA Online Academy. Watu wamejifunza elimu ya uongozi kwa maana ya utawala, wamejifunza tehama na kadhalika. Baadhi ya mashehe, maustadhi, maimamu Mwanza wamepata certificate, walikwenda Dar es Salaam mara ya kwanza. Kama unavyojua ile BAKWATA Online Academy imezinduliwa Mwanza. Ilipoanzishwa Mwanza, ile nani ya kwanza ya hatua ya kwanza ya kutoa vyeti imetolewa Dar es Salaam, watu wetu wameshiriki, mimi nikiwa mmoja wao ambaye nimepata cheti. Lakini ya pili kule Bagamoyo tumeshiriki watu wa Mwanza, baadhi ya watu wetu wamepata cheti. Na hii ya tatu inayokwenda tumejipanga kuhakikisha tunafanikiwa, na tayari tumeshateuliwa mratibu wa mkoa anakuja hapa kwa ajili tutampa ushirikiano tufanye naye kazi. Sasa unaona juhudi za Mheshimiwa Mufti za kutuleta viongozi wa BAKWATA kwenye mwanga zimekuwa ni kubwa sana ndani ya 2021. Toka alipoingia 2015, 2021 zimeshika kasi. Sasa Watanzania Waislamu na wasiokuwa Waislamu wamemuelewa Mheshimiwa Mufti anachokusudia ni nini. Sasa mkoa mkubwa kama Mwanza ni lazima tushiriki kwa vitendo maelekezo na miongozo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Lakini kwa Mwanza tumeshuhudia imani ya Waislamu kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA imeongezeka. Ilikuwepo toka mwanzo kwa wazee wetu waliopita, sasa imeongezeka, na hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndani ya mwaka 2021 na watu mkononi walionikabidhi hati na wengine kunikabidhi maeneo yao kwamba shekhe, sasa tunaleta BAKWATA kwa sababu ni eneo salama, zaidi ya viwanja 7. Lakini sikufichi, ndani ya mwaka 2021 tumekabidhiwa zaidi ya misikiti 5. Watu wanajenga, wakimaliza sasa tunaleta kukabidhi BAKWATA, kwa sababu sasa tuna imani na chombo kilichopo, tuna imani kwamba kinakwenda vizuri. Na ukumbuke ndani ya katiba ya BAKWATA ukisoma kwenye eneo linalozungumzia wadhamini, kumewekwa kipengele kwamba kuanzia sasa ni marufuku kuuza mali na ya BAKWATA, yaani mali ya wakfu haiuzwi mpaka kuna taratibu kadhaa zifuatwe, na mali za wakfu zinatengenezewa kitu kinachoitwa wakfu deed, inasajiliwa, iko pale. Kwa Waislamu wamekuwa na imani kubwa na chombo chao, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini jambo lingine tumeshuhudia ziara za Mheshimiwa Mufti, yaani BAKWATA kwa ujumla wake ni kama imeamka hivi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema BAKWATA ni sleeping giant, yani ni dude kubwa lakini limelala, liko linakoroma. Lakini kwa sasa kwa mufti huyu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali sio sleeping giant, ni dude liko macho, limesimama. Utaona mufti amefanya ziara Katavi, amefanya ziara Kigoma, akafanya ziara Tabora. Zile ziara zimetoa picha. Hata hamasa tulionayo leo Mwanza ni pamoja na ziara zile, zile hutuba za Mheshimiwa Mufti zimetuhamasisha. Lakini BAKWATA sisi kama mkoa wa Mwanza tumeendelea kujipanga kimkakati kuhakikisha kwamba tunakwenda na kasi ya Mheshimiwa Mufti. Tumeimarisha maeneo yote mawili kwa sababu BAKWATA tunashughulikia dini Na hili la eneo la dini lilishughulikiwa sana. Mfano, maulidi ziliendelea kusomwa, watu wakifa wanazikwa, harusi zinafanyika, ndoa zinafungwa. Kwa upande huu wa mashehe ulikuwa hakuna shida. Shida ilikuwepo kwenye utendaji, kwenye halmashauri tumejipanga vizuri na huku nako kukamiliki. Lakini hata tukija upande wa mashehe tumeimarisha eneo la walimu wa madrasa. Mwanza tulikuwa hatuna chombo kinachosimamia walimu wa madrasa. Tumeanzisha kitu kinachoitwa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa. Pale tutashughulika na mambo yao. Lakini kwa muda wa mwaka 2021 tumeweza kuwakatia bima ya afya baadhi ya walimu wa madrasa. Mkakati wa mwaka 2022 sio walimu tu peke yao sasa. Tunakwenda kuwakatia bima walimu wa madrasa, lakini wake zao na watoto wao. Lengo ni kwamba huyu mwalimu wa madrasa hata kama atapata posho ndogo awe na hakika ya matibabu yake. Hiyo ni mwaka 2021. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba tumeimarisha kila eneo, lakini mfano sasa hivi tumeamua ndani ya mwaka 2021 tumekuwa na semina mbalimbali. Miongoni mwa semina tulizonazo ni kuwaelewesha mahatibu wanaoswalisha, wanaohutubu swala za Ijumaa, kuwapa semina kuhusu swala ya Ijumaa. Tunazungumza na maimamu wanaotuswalisha, mahatibu wanaotoa hutuba, wale wanaofungisha ndoa, wote tunawafanyia semina. Lengo tuwe na Mwanza ambayo tukisema Mwanza huyu ni ustadhi basi ni ustadhi, huyu ni imam basi ni imamu, huyu ni khatibu basi ni khatibu, bimaana alkalima. Kwa hiyo kwa sura hiyo tunaona kwamba BAKWATA ndani ya mwaka 2021 mkoani Mwanza tumefanya mambo makubwa sana, mambo ambayo tuna hakika kwamba haya tukiweza kujiimarisha tukajipanga vizuri 2022 basi 2023 mambo yatakuwa mengine. Lakini tumeimarisha eneo la baraza yenyewe. Mfano eneo hili tulikuwa na shida kwenye misikiti yetu, mikutano mikuu, kutoa mapato na matumizi, yani taarifa ile kwa ujumla. Hili tumeanza kulivunja kwa sababu sasa tumeona sisi wenyewe BAKWATA mkoa na wilaya tunakubaliana, tunapanga kwamba wilaya ielekeze kila msikiti ukae mkutano mkuu lini na Waislamu wapate taarifa, na lengo letu ni kupunguza migogoro katika jamii ya Kiislamu. Tulionayo ni mengi ambayo tumeyafanya ndani ya mwaka 2021. Basi nikushukuru kwa kuja kutaka kujua machache. Hayo ni machache kwa sababu tukiyasema yote tutakula muda wenu wote. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tumejipanga vizuri mwaka 2021, tulifanya vizuri kwa kusimamiwa na mwenyewe bwana mkubwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Lakini tumie nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Taifa, Sheikh Said Mataka, Hamisi Said Mataka, ambaye yeye kwa miongozo yake na usaidizi wake ametusaidia pia. Tutakuwa wezi wa fadhila pia kama hatukumshukuru katibu mkuu Alhaji Nuhu Jabir Bruma, ambaye kwa hakika amekuwa katibu mkuu wa mfano katika BAKWATA. Ni katibu mkuu anayetenda, lakini hakai ofisini. Katibu Nuhu Jabir Bruma anatembea mkoa kwa mkoa, akisikia jambo amekwisha fika kulitatua. Lakini ni mtu ambaye mpaka usikie labda amechukua hatua, amemsaidia mtu, na ni mtu hafanyi maamuzi mpaka kwa kupima. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kushukuru uongozi mzima ule, Mheshimiwa Mufti mwenyewe, lakini mwenyekiti wa halmashauri, katibu, lakini nishukuru ofisi ya Mheshimiwa Mufti ambayo inaongozwa na Sheikh Musa bin Hemed bin Juma bin Hemed, yeye ndio katibu wa Mufti anayeongoza ofisi ile. Nimshukuru sana kwa sababu miongozo yao, sisi kama masheikh wa mikoa tunapata miongozo kwao, tunapata maelekezo yao. Tumeona ubunifu wao kwenye kipindi cha mwaka 2021. Kwa mara ya kwanza ofisi ya Mufti chini ya Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed wamefanya ziara ya kutembea nchi nzima. Kwa hiyo wametembea karibu mikoa 15. Haijapata kutokea BAKWATA ya aina hiyo. Yaani BAKWATA katibu wa Mufti anatoka anatembea, haiwezekani, lakini ametembea. Unajua anapotembea katibu wa Mufti atakwenda kuona shida, atakwenda kuona matatizo, atakwenda kuona changamoto, atakwenda kushauri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Sisi katika mkoa wetu walitufikia ndani ya 2021 na tumefanya nao kazi vizuri. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikushukuru. Ndani ya mwaka 2021 nishukuru sana watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Mahadhi, mtu mwingine anaitwa Msabila. Hawa watu wawili ukiniambia niwape jina gani nakosa. Kila nikitafakari niwape jina gani nakosa. Hawa ni watu wamefanya kazi vizuri kule Kagera, lakini sisi watu wa Mwanza wametusaidia sana. Mtakumbuka kwenye maulidi ya taifa wamekuja kuweka kambi hapa wakatufundisha mkoa wa Mwanza. Lakini isitoshe jicho la Mheshimiwa Mufti likawaona. Lilipowaona Na kwa sababu mufti anataka utendaji, mufti anataka mafanikio, akawaita, akawachukua. Sasa hivi wako makao makuu, wanaendelea kusimamia hichi kitengo kinachoitwa BAKWATA Online Academy chini ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti. Kazi wanayoifanya ni kubwa, tuna wajibu wa kuwapongeza, lakini nasema sio kuwapongeza tu, tuwaombee dua. Leo sisi Mwanza tuna mradi huu wa ujenzi wa vituo vya afya. Wenyewe Kagera walitangulia, lakini unaona wanavyokwenda na sisi. Mfano Dr. Msabila, anaitwa Brother Msabila, namna anavyotuhurumia kila wakati, anataka kujua mnafanyaje, mnaendeleaje, utaona anatusaidia sana. Mwisho kabisa ni washukuru watumishi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, namna ambavyo wanatusaidia, wamenisaidia na kunipa ushirikiano toka nimekuwa shekhe wa mkoa mwaka 2018. Nimeenda nao vizuri, mwenyekiti wangu wa halmashauri, mwenye katibu wangu, mwenyekiti wa halmashauri Mzee Moshi Juma Shaabani, lakini katibu wangu Ustadhi Ramadhani Haruna Chanila, muhasibu wangu Ustadhi Saidi Mrisho Mrisho, lakini na timu nzima ya halmashauri, baraza la mashekhe wanafanya kazi kubwa sana. Na nitumie nafasi kuwashukuru watumishi wa umma ambao baadhi yao wametusaidia. Hata mpango kazi tulionao wa miaka 5 umesimamiwa na wao, na mpaka leo hawajatuacha, mahala popote wametushika, wanakwenda na sisi. Kwa hiyo mwaka 2021 umekuwa mwaka mzuri, na nimalizie kwa kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza. Nikisema mkuu wa mkoa wa Mwanza nazungumzia cheo, lakini kwanza nimshukuru ndugu yetu Bwana Mongela ambaye hapa sisi BAKWATA alipokuwa yeye ni mkuu wa mkoa ametusaidia sana, katushika mkono kwenye mengi, katupa support kwenye mambo makubwa. Mungu amlipe kila la kheri. Sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini alipokuja huyu ndugu yetu Gabriel, Robert Gabriel, naye ametushika, katubeba mpaka sasa hivi tunakwenda naye vizuri kwa kushauriana. Lakini hakuna kiongozi aliyo katika wilaya zetu Nyamagana, Ilemela, Magu, Kwimba amelivunja baraza, kalipuuza baraza. Wote wanatambua kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo chombo pekee kinachowasimamia Waislamu nchini kwa mujibu wa katiba yake. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndiyo umbrella ya Waislamu nchini. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa mujibu wa katiba yake ndiyo chombo ambacho kinachosimamia maslahi ya Waislamu. Kwa sura hiyo nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Mufti sana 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 kwa kuniamini na kunipa nafasi hii, kushukuru uongozi wa makao makuu, kushukuru wale wote ambao waliowezesha mafanikio ambayo tunayazungumza, tunaenda kumaliza mwaka tunayazungumza. Kwa hiyo nimalize kwa kutoa tu salamu za niseme za pongezi, niseme salamu za kheri, salamu za baraka, salamu za fanaka kwa mema yote mazuri tuliyoyafanya 2021, lakini tujiandae kwenda haya mazuri tuliyotoka nayo 2021, tukiingia 2022 tuende nayo kwa kasi ile ile. Hiyo ndiyo BAKWATA Mwanza iliyoweza kufanya mambo makubwa ndani ya 2021, na tunajiandaa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kufanya makubwa ndani ya 2022. Wabillahi tawfiq. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. BAKWATA mpya Mwanza, mpango mzima wa maendeleo yetu. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.